Na serikali imehimizwa kuimarisha usalama katika kijiji cha Juhudi kwenye kaunti ya Lamu baada ya watu watano kuuawa na washukiwa wa kundi la Al-Shabaab jana usiku. Haya yanajiri huku hali ya kawaida ikirejea taratibu kwenye baadhi ya maeneo ambayo huathirika mara kwa mara na visa vya ujambazi katika kaunti ya Baringo kufuatia operesheni ya kiusalama inayoendelea katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Tilio Marko na mengi zaidi.
Wakazi wa kijiji cha Juhudi kaunti ya Lamu wanaishi kwa hofu. Hii ni baada ya watu watano kudaiwa kuuawa na mali kuharibiwa na washukiwa wanamgambo wa Alshabaab usiku wa kuamkia leo.
Nyumba wamechoma, hakuna kitu, wanateketeza kila kitu. Kwa hivyo tuko na huzuni. Sasa tumeishi kuishi kulala kwa mirangi, kulala kwa mikorosho.
Wakazi wanasema hiyo si mara ya kwanza ambapo wanashambuliwa.
Hii ni kitu wakinajirudia kila mwaka, kila mwezi, na tunauliza tutaishi hivi mpaka lini?
Sasa wanatoa wito kwa serikali kuimarisha usalama katika eneo hilo.
Sasa tena tutarudi tena pale pale pale. Tunaomba tuangaliliwe.
Na operesheni ya usalama inayoendelea katika kaunti sita zinazokumbwa na visa vya utovu wa usalama huko North Rift inaonekana kuzaa matunda katika baadhi ya sehemu za kaunti ya Baringo.
And I want to thank the people of Baringo County, and specifically those from Tiaty, that we are happy that there is peace and security.
Tangu serikali ilipoanzisha operesheni ya polisi na maafisa wa KDF na kuongeza polisi zaidi wa akiba 200, utulivu umeshuhudiwa katika maeneo ambako kulikuwa kukishuhudiwa mashambulizi ya risasi mara kwa mara.
Tunaona saa hii usalama imerudi kidogo, ndiposa watu wamerudi nyumbani kwao.
Wakazi wa milima ya Korkaro na bonde la Tandare huko Baringo Kusini, ambao walishuhudia mashambulizi makali kwa muda mrefu, sasa wanaweza kujihusisha na ukulima.
When peace is there, tunataka kushukuru na tukae kwa amani na tupendane.
Mimi nasema Mwenyezi Mungu ametuangalia, imetuliza kidogo. Tunaomba Mungu azidi kutuliza ili tuweze tutembee barabara moja kama jamii pana na taifa ya Kenya.
Ardhi ya zaidi ya hekta 200 sasa zimegeuzwa kuwa mashamba ya mahindi. Tilio Marko, Darubini Wikendi.